Jambo jambo, ndugu jamaa na marafiki ya aliyoko mbele yenu hapa ni K Light. Leo nimeona niongee kidogo kuhusiana na mjadala ambao upo sasa hivi mtandaoni kuhusu upoteaji wa vijana. Vijana wanakufa sana, ambao sio kawaida. Lakini kwa maoni yangu mimi naona tatizo lipo kwa wazee wetu. Hivi vifo vya vijana vinavyotokea kila siku, wazee wetu wanajua kila kitu, wanajua kila kitu, lakini wanashindwa kutuweka wazi. Kwa nini kila siku ni vijana tu wanapotea? Kwa nini kila siku ni sisi ndo tunakufa? Na inajulikana kijana ndo taifa la kesho, kijana ndo nguvu kazi ya jamii. Kwa nini vijana? Kwa hiyo ina maana wazee ndo taifa la kesho, sababu ndo wanabaki, vijana tunatokomea. Lakini wazee wetu wanajua mwanzo mwisho, kinachoendelea wanajua, wanatuficha sisi vijana wao. Kwa nini nasema wazee wanajua? Kwa sababu vifo vya kila siku wazee wetu hakuna anayejitokeza kutoa kauli yoyote, inaonekana kawaida tu. Tunajua vifo vinavyojitokeza vinatengenezwa kwa sababu sio kawaida. Kweli tumeumbwa ili tufe na ni njia ya kila mtu, lakini sio kwa kawaida hii. Hii sio kawaida. Mtu amelala kafa, kalala kafa, ajali, afu vifo vikitokea wawili watatu, wiki moja wawili watatu. Viongozi wetu, kaeni chini, mtuletee taarifa sahihi, kwa nini vijana kila siku tunapotea. Msiwe viongozi wa misiba tu. Asa misiba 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 misiba, tukiisha wote mtaongoza wakina nani? Msiwe viongozi wa misiba. Tunataka ufafanuzi kama vijana, tujue tumekosea wapi, kwa nini vifo vinaendelea, na kama mnawajua chukueni hatua. Msiwe viongozi ambao ni waoga. Yaani viongozi wetu ni waoga, wanajua. Mimi naamini wanajua chanzo ni nini, sababu mtu akifa wa kwanza wa pili, lazima watu wafuatilie chanzo ni nini, na baadhi ya wao kuna ambao washafuatilia, lakini ni waoga kusema. Sasa huwezi kuwa kiongozi kama wewe ni muoga kusema. Lazima usimame wakanye wanaoleta tatizo hili. Tunaisha vijana, tunaisha kila siku, vijana wanakufa, vijana wanakufa. Muwe viongozi ambao mnajitoa. Tunapotea vijana, alafu ukiwauliza, vijana wanakunywa sana pombe hivi na hivi, hamna. Wengine sio walevi kabisa, wengine sio walevi kabisa. Ajali ambazo za kutengenezwa zinatokea nyingi sana. Tumepoteza watu wengi. Wazee wetu mnajua, viongozi wetu mnajua, mnatuficha. Na kama mjui, fuatilieni. Hii sio kawaida. Kijana ndo taifa la kesho, nguvu kazi ya jamii inaangamia, na kijana ndo taifa la kesho. Mtawaongoza wakina nani sasa kama vijana wote wakimalizika? Viongozi wetu, acheni uoga. Hili swala mnalijua, hili swala mnalijua. Kwa nini hawafi wazee wanakufa vijana tu? Kwa nini hawafi wazee wanakufa vijana tu? Kwa hiyo tuseme taifa la kesho linaongozwa na wazee, sio vijana tena. Hayo ni maoni yangu, mtanisamea kama nimeteleza, lakini mi kama binadamu naumia. Mimi kama kijana najua siku yangu yoyote tu, siku yoyote tu na mimi naondoka, lakini wazee tunawaacha ni waoga. Wewe ni kiongozi, ukiteuliwa kuwa kiongozi ujue unaongoza wachawi, wezi, vibaka, vichaa, Kwa hiyo ujue unadili na watu gani. Msiwe waoga viongozi wetu, semeni, simameni, fuatilieni. Tunaangamia, tunaangamia. Na kama nimekosea mtanisamea. Nimesimama na kuongea kama kijana, naumia sababu tunaendelea kuangamia vijana. Asanteni sana. Ni yule boy star mwenye mapenzi ya kweli.